Kwa jina naitwa Stella Kahwa, ni mkurugenzi wa ufundi wa Wakala wa Vipimo. Wakala wa Vipimo ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Taasisi hii jukumu lake kubwa ni kumlinda mlaji kutokana na matumizi ya vipimo. Kwa maana sisi jukumu letu ni kukagua vipimo vyote vinavyotumika katika biashara, afya, usalama na mazingira. Baada ya ukaguzi wa vipimo hivyo pia ni kuhakikisha kwamba vipimo hivyo vinatumika kwa usahihi, ili mlaji au mnunuzi anapokwenda kupimiwa bidhaa ya aina yoyote, kipimo lazima kiwe sahihi ili aweze kupata thamani ya mahitaji yake aliyokwenda kuyanunua au kuyalipia, ama huduma anayokwenda kuipata aipate ikiwa na vipimo sahihi. Katika upande wa biashara, tunaanzia kutoka yule mlaji wa chini kabisa ambaye labda anauziwa kopo la mkaa, anaenda kupima mafuta ya kwa wanaita vibaba. Tunakuja kwa upande wanaotumia mizani, mizani aina mbalimbali, ikiwemo mizani ya nyama, mizani inayopima mchele, mizani inayopima utumbo. Na tukienda kwa upande wa madini tunapima mizani ya sonara, tunapima mizani ambayo inatumika kupima madini inayofanyika huko migodini. Kwa hiyo tuko kwenye sekta mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwa watumiaji wadogo wadogo na wakubwa. Pia kwa upande wa kilimo, lazima tuhakikishe kwamba mizani inayotumika kupima pamba, tumbaku, ufuta, korosho, yote inakaguliwa kabla ya kuanza kutumika. Kwa mfano upande wa korosho, lazima tuhakikishe mizani yote ya korosho ambayo itapima korosho inayotumiwa na vyama vya ushirika AMCOS imehakikiwa na wakala wa vipimo kabla ya kuanza kununua hizo korosho kutoka kwa wakulima. Ukienda upande wa pamba hali kadhalika, ukienda tumbaku Tabora hali kadhalika. Pia kwenye sekta ya mafuta, mafuta tunaanza upimaji wake kutoka yanapoingia bandarini. Tunapima meli imeleta mafuta kiasi gani, inapotoka pale kwenye meli inakwenda kwenye haya matenki makubwa. Mnaona kule kuna hizi depo kubwa kubwa kama BP, GBP, Oilcom na kadhalika. Yale matenki makubwa pia ni jukumu letu sisi kuyapima, kuhakikisha kwamba yale tenki lina ukubwa gani. Kwa hiyo mafuta yanapotoka ndani ya meli yanaingia kwenye yale matenki. Tunasema meli ikisema imeleta, labda tuseme nichukue volume kwamba imeleta lita 10,000, tuenda kuhakikisha je, kwenye yale matenki makubwa zimeingia lita 10,000. Na baada ya hapo yale mafuta ambayo yako kwenye matenki makubwa yanatoka, yanapakiwa kwenye magari. Yale magari pia tunayahakiki. Tunapima yale magari kujua ujazo wake, kwamba ujazo wa gari hili labda ni lita 450 au lita 51,000. Kwa hiyo mafuta yanapotoka kwenye matenki makubwa yanawekwa kwenye magari, ile ujazo wa gari lazima ujulikane, lakini yanapita kwenye kipimo tunachoita flow meter, na kile ni kipimo na chenyewe lazima tukipime, ili flow meter ikisema nimetoa lita 10 ziwe lita 10. Kwa hiyo tenki kubwa linajulikana ujazo wake, ni kazi yetu. Gari linajulikana ujazo wake, ni kazi yetu, na ile flow meter uhakiki wake ni kazi yetu, kwa sababu na kile pia ni kipimo. Baada ya hapo gari litabeba mafuta, litapeleka kwenye kituo cha mafuta. Kituo cha mafuta kinapokea mafuta kwenye matenki ambayo yako chini, tunaita underground tanks. Yale matenki pia ni jukumu letu sisi kuyahakiki ujazo wake. Kwa hiyo yanakuwa na ujazo ambao unajulikana. Kwa hiyo gari linamimina kwenye kipimo, na pia baada ya hapo zile pampu zinazouza mafuta pia tunazikagua, na ili kuhakikisha kwamba ikitoa lita 20 ni lita 20, lita 10 ni lita 10. Kwa hiyo unaona hiyo chain yote toka mafuta yameingia, yameletwa na meli mpaka yanapotoka kwenda kwa mlaji wa mwisho, ni vipimo tupo katika sehemu zote. Na pia hivi karibuni tumeanza upimaji wa dira za maji. Mara nyingi mlikuwa mnasikia kwamba mtu anasema nimeletewa bili hewa, maji sijatumia, lakini bili imekuja kuwa kubwa sana wakati maji sijatumia. Tumeingia rasmi, tunapima dira zote ambazo zinatumika kupimia maji. Tunashukuru serikali imetupa pesa, tumenunua mtambo wa kisasa kabisa kupimia hizo dira za maji, na tuna mitambo mingine saidizi katika mikoa ambayo iko mikoani, na huo mtambo wa kisasa kabisa uko kwenye kituo chetu mahususi hapo Misugusugu Pwani. Tumefungua ofisi kubwa sana hapo kwa ajili ya upimaji wa dira za maji, na tunazipima dira za maji. Kwa hiyo kama dira ina matatizo haitafungwa.
Na kama ina matatizo yanaweza kurekebishwa, tunarekebisha na kuzipitisha pia. Yani mbali na kilio cha wananchi, lakini hata halmashauri au mamlaka za maji na zenyewe pia, kwa sababu kipimo kikiwa kibovu kinaweza kuwa kinampunja mlaji au kinampunja muuzaji. Kwa hiyo sisi tuko hapo katikati kwa ajili ya kumlinda mamlaka za maji na pia kumlinda mwananchi wa kawaida. Changamoto zipo, lakini sasa tuko tuna changamoto ya kwamba ya uchache wa watumishi. Watumishi walikuwa wachache, lakini tunashukuru tumepata kibali. Hivi mwezi uliopita tu tumepewa maafisa vipimo zaidi ya 100 ambao wamepata ajira, na sisi ofisi zetu ziko Tanzania nzima. Kwa hiyo kila mkoa wametawanyika, kila mkoa tuna maafisa. Tuko na tatizo la vitendea kazi, serikali imetupatia pia pesa, tumenunuliwa vifaa vya kisasa. Kwenye sekta ya gesi pia tupo, tunakagua gesi. Kwa maana ya gesi za majumbani ni kwamba hizo gesi pia zinatoka nje na tunapima inapoingia na wanapokwenda kujaza kwenye mitungi kwenye makampuni mbalimbali ambayo yanajaza gesi, tunakagua ule mtungi unatakiwa uwe umeandikwa uzito wa gesi iliyomo ndani na uzito wa mtungi. Na pia kwa mujibu wa sheria, kila muuza gesi anatakiwa awe na mzani. Kwa hiyo unapokwenda kununua gesi ni haki yako kumwambia hebu nihakikishie huu uzito ambao umeandikwa kwenye huu mtungi upo sahihi. Kwa hiyo unachukua ule mtungi unaupandisha pale kwenye mzani, unaupima, kama umeandikwa ni kilo 33, isome kilo 33. Kwa sababu kumbuke kwamba gesi ambayo inawekwa ndani ambayo unakwenda kuitumia inatakiwa mathalan iwe kilo 15, lakini uzito wa mitungi mitupu unatofautiana. Kwa hiyo unaweza kukuta mtungi wa gesi una gesi sawa kilo 15, lakini ile gross weight zinakuwa tofauti kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo ni haki yako wewe kusoma ile gross weight imeandikwa ni kilo ngapi, ni kilo 34. Weka kwenye mzani. Kama hana mzani mwambie ni wajibu wake yeye kuwa na mzani. Na sasa hivi tuna namba ya bure, unaweza ukatupigia ambayo ni 0800 11 00 97. Hiyo ni namba ya bure, iko masaa 24. Tujulishe. Na sisi tupo tumetawanyika Tanzania nzima. Popote pale utakapotupigia, ofisi yetu ya karibu itakuja kukuhudumia. Ukaguzi wetu sisi, kuna ukaguzi rasmi wa kwamba tunaweka kituo mahali fulani. Mara nyingi tunaweka kwenye ofisi za serikali za mtaa. Tunawaita watu wote wenye vipimo wa eneo lile, leteni vipimo vyenu, tunavikagua. Baada ya hapo, kuna kaguzi ambazo zinapangwa kwamba mwezi fulani, wakati fulani tutapita kwenda kuhakikisha, je, vile vipimo tulivyopima bado viko vile vile, bado viko na usahihi wake, vinatumika kama inavyotakiwa. Na kuna kaguzi za kustukiza ambazo tunakwenda kuangalia, je, huyu mtu anauza gesi, ule mzani upo, anautumia? Na saa nyingine wateja wengine anakwenda kununua, anauona ule mzani, lakini kwa sababu anajua hii ni gesi ambayo ilikushafungashwa, kwa hiyo anaamini tu hivyo. Kwa mimi naomba sana wananchi, mnapokwenda kununua gesi, tafadhali sana waambieni wahakikieni, ili uondoke pale ukiwa umeridhika na huduma ambayo umeipata na ukiwa na uhakika na gesi ambayo umeichukua. Kwa wajasiriamali wadogo wadogo tunaingia kupima, na hasa hawa wadogo wanaoanza mara nyingi tunatumia kuwaelimisha, kwa sababu wakati wote tunasema mwanzo mgumu. Hawa wafanyabiashara wakubwa wanaofunga alizeti zao vizuri, wanaozipakia vizuri, wamekwishaelewa. Hawa wadogo wadogo tunakwenda nao na tunajitahidi kushiriki maonyesho mengi 7 7, 8 8 na kuwaendea mpaka huko walipo ili kuwaelimisha umuhimu wa kufungasha vizuri, kufungasha ukiwa unajitambulisha, ukiwa na uhakika wa bidhaa ambayo unaiuza, kwa sababu ndio unakuza soko. Wakala wa vipimo ndio mwakilishi wa nchi katika shirika la vipimo duniani. Shirika la vipimo, kwa maana ya shirika la vipimo lenyewe duniani, ndio linatoa miongozo mbalimbali ya masuala ya vipimo. Kwa hiyo sisi kama wanachama wakala wa vipimo ambao tunaiwakilisha Tanzania, tunapata miongozo ya kimataifa, ya kikanda na kitaifa katika kutengeneza sheria ambazo zinatumika hapa nchini. Wakala wa vipimo haitungi tu sheria zao ambazo zitakuwa ni za hapa hapa kwetu, hapana. Sheria zetu zinaendana na sheria za vipimo za kimataifa. Ndio maana sisi tunapita viwandani, kwa sababu hata viwandani pia tunakagua bidhaa na nini.
Kule tunapokagua bidhaa tunakupa maelekezo ya nini ukifanye ili bidhaa yako iweze kuuzika ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya SADC na kimataifa unaweza ukauza. Kwa sababu vipimo vina taratibu zake. Sio unafungasha fungasha tu alafu unasema utapenya kwenye soko la dunia, haiwezekani. Soko la kimataifa lazima lipite na likidhi vigezo vya vipimo ndio utaweza kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tuna shirika la vipimo duniani ambao sisi ni wanachama hai, tunafuata miongozo yote inayotolewa ya kimataifa. Ndio maana tupo. Hata miaka mitatu minne iliyopita tulipata tuzo ya kimataifa kama wakala wa vipimo kwamba ni nchi ambayo inafuata taratibu za vipimo za dunia. Tunakwenda na mabadiliko kadri muda unavyokwenda. Kwa mfano sasa hivi tumeshaingia kwenye hiyo sekta ya maji. Matarajio yetu ni kuingia kwenye sekta ya umeme sasa, tuanze kupima na mita za umeme kwa sababu nako huko kuna kilio cha wananchi kwamba angalau tuangalie, wakati mwingine bili zinakuwa ndivyo sivyo, lakini sisi kwa sababu kazi yetu ni kusimama katikati, tuseme labda TANESCO isiibiwe na huyu mtumiaji wa kawaida wa mita asiibiwe. Tunashukuru pia tumekusha jengewa uwezo, maafisa wamekushapelekwa mafunzo, wamekushasoma, sasa ni vitendea kazi tu ambavyo vinakuja. Tuko kwenye hatua za mwisho za kupata hivyo vifaa kwa ajili ya upimaji wa mita za umeme. Tutoe wito kwa wananchi tu kwamba wakala wa vipimo ni rafiki wa mtumiaji wa vipimo. Kwa hiyo tujitahidi wale ambao ni wamiliki wa vipimo tuhakikishe kwamba tunavitumia hivyo vipimo kwa usahihi ili wadau wetu au wanunuzi wetu wapate kulingana na thamani ya pesa yao, kwa sababu kipimo ni kitu cha haki. Hata vitabu vyote vya dini vimezungumzia kipimo. Kipimo ni kitu cha haki na lazima tukitumie kwa usahihi.